MCL Digital.
Leo tumekutana hapa kwa lengo la kueleweshana na wadau umuhimu wa kuchangia mapato kwenye shirika letu. Unajua ni shirika la serikali. Serikali sasa hivi ya awamu ya 5 imejikita katika utekelezaji wa miradi kutumia pesa yake yenyewe. TASAC imeanzishwa mwaka 2017 kwa sheria ya Shipping Agencies Corporation ambayo ni namba 14, na lengo lake kubwa linagawanyika kwenye sehemu kama tatu kubwa. Kwanza iko katika kusimamia usafirishaji wa vyombo vya baharini, usalama wa mazingira, mizigo na abiria majini. Halafu pia TASAC iko kwenye upande wa utoaji wa mizigo bandarini. Kwa lugha nyepesi tunasema ni clearing and forwarding. TASAC inafanya. Tunafanya pia document control, kudhibiti document. Pia TASAC inafanya kazi ya tallying, udhibiti wa mizigo, uhesabuji wa mizigo kwenye mikoa 11 Tanzania, mikoa yote ya maji, kwa sababu kazi zetu tunazozifanya zina kwenda kwenye vituo vya forodha yote, pia kwenye vituo vyote vya maji, yani baharini na kwenye maziwa. Bahati mbaya sisi hatuna mito ambayo watu wanaweza kuitumia kwa usafiri, tunaita navigable rivers, hatuna hizo. Kwa hiyo tunapatikana kwenye maziwa kama Lake Victoria, tuko sana kwa sababu hili ni ziwa ambalo lina watu wengi sana wanaolizunguka na watu wengi sana maisha yao yote yanategemea kinachopatikana katika hii ziwa, na actually ndilo linaloongoza kwa ajali. Kwa hiyo tuko hapa na tunaendelea kufanya kazi. Juzi juzi tulikuwa tumepita hapa kwa ajili ya kuyatambua maeneo ambayo tutaweka vituo vya uokozi na vya mawasiliano kwa ajili ya kutaka kupunguza vifo vinavyotokea katika maziwa. Kwa hiyo vyanzo vya ajali vinagawanyika. Kuna hali halisi ya vyombo vyenyewe, yani kwa seaworthy, kama viko tayari kuingia baharini. Pili, uwezo wa mabaharia, competence, wako qualified kutokana na certification za kimataifa zinazotawaliwa na International Maritime Organization. Tatu, ubebaji wa mizigo. Mizigo imekwenda sawasawa na uwezo wa chombo, na kama imekwenda sawasawa na uwezo wa chombo, je, imefungwa sawasawa? Nne, hali ya hewa. Hali ya hewa unaweza ukatoka ukawa hujapata utabiri, unasemaje, unafika katikati hali inabadilika, unapata dhoruba. Na labda naweza kuambia hata sita ni kwamba hili ziwa haijafanyiwa hydrographic exercise yoyote tangu iliyofanyika kabla hatujapata uhuru. Yaani watu kupima eneo gani lina kina gani, eneo gani lina mwamba na kadhalika, yalifanyika kabla ya uhuru. Kwa hiyo linatakiwa liwe charted. Na actually hii ni jukumu la TASAC tutakapokaa vizuri, kwa sababu nafikiri unafahamu hatuna hata miaka miwili, lakini tutakapokaa vizuri ili ziwa lote linatakiwa liwe charted. Na sasa kuna kidogo kuna sira, yani haiendi kirahisi sana kwa sababu yanayotokea katika ziwa yanahusu nchi tatu. Kwa hiyo mara nyingi sana tunakaa pamoja. Na hata na namba zinazoonyeshwa kutoka kwenye data walizonazo Lake Victoria Basin iko kwenye watu 4,000 kwa mwaka. Unajua kuna watu wengine wanakufa hawawi reported. Kuna vile vijiji ambavyo viko kando kando, mtu anakufa sababu ya maji, watu wanaamua kuzika tu kawaida, wala hawahitaji kwamba akaripoti na nini, lakini iko kwenye 4,000.
Kampuni, kila shirika la meli lilikuwa na kampuni yake tanzu nchini. Sasa mapato yalikuwa yanapotea sana. Kwa hiyo kwa kuanzisha hili sasa tuna uhakika tutapata mapato yetu halisi, lakini sio mapato tu, na pia kusafeguard mali au silaha. Haziwezi kuingia tu ovyo ovyo, lazima kuwe na chombo maalum cha kusimamia hili. Kwa mfano sasa hivi TASAC tumeingia kwenye makubaliano MOU kati ya TRA na TASAC. Ifanye nini? Ndani ya TASAC kuna wataalamu wanaoweza kujua gharama ya mzigo kutoka Tanzania kwenda nje unaobebwa na wageni, na pesa zinazolipwa kwenye huo usafirishaji zinalipwa na Watanzania. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa single installment tax ambayo inakatwa 5% kwa gharama ya kubeba huo mzigo.
Tumeitwa kupewa elimu juu ya sheria na kanuni hasa ya ulipaji tozo ya levi kutokana na mapato tunayoyapata kwenye biashara zinazohusiana na usafirishaji wa meli. Sisi tunahusika na usafirishaji wa meli kwa maana ya abiria na mizigo yao.
Kitu ambacho tumeweza kujifunza hasa kupitia sheria hizi ni juu ya wakala hawa TASAC, Tanzania Shipping Agency, waweze kuwa efficient kwa kukusanya zile levies na kuweza kuendelea kutoa huduma bora na salama kwa kuwafikia wadau wamiliki wa vyombo hivi. Lakini vile vile katika swala la kuboresha mazingira, usalama wa vyombo na watumiaji wa vyombo hivyo, na kulinda mipaka ambayo maji yanatumika kama bandari.
Subscribe MCL Digital.